MCL Digital.
Okay, naitwa Musa Hassan Mgosi, mchezaji wa Simba, meneja wa Simba, kocha wa Simba. Lakini kikubwa tunaelekea katika mechi ya watani wa jadi siku ya tarehe 4.
Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama baba.
Naitwa Peter Manyika, kocha wa makipa. Katika kuelekea mpambano wa Yanga na Simba hiyo tarehe 4, mimi nasema mambo mengi sana yamesemwa, lakini sisi tuna experience na mchezo huu wa Simba na Yanga.
Anajaribu kukamua mambo pale. Alama ameshamgeuza mtu. Weka ndani mpira mzuri sana Sidney Orikom. Sidney Orikom anajimwamba fai pale kidume na kukata panga lile.
Lakini kuwa mechi kama hiyo, mimi naamini kabisa ni mechi ambayo inakuwa ni mvuto mzuri, kwa maana pia kuwakilisha ukubwa wa ligi yetu au ubora wa ligi yetu.
Chama, Chama, nzuri sana kwa Amerika, kana nafasi kwa Shibu. Ali Abraham Shibu, mudiri wa Sudan, anaweka kambani bao la tatu kama haoni Sharafuddin. Sasa amekuja kuonekana dakika 78, Simba anaweka kambani bao la tatu. Mlinda mlango Harun Mandanda. Sasa hii ile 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 wanacheza ile ya mwanzo ile ile ile.
Katika Simba au Yanga zinapokutana hakuna huyu mwenye hali mbaya, huyu ana hali nzuri.
Acha tushuhudie, mwamuzi anasema piga. David Molinga! Falcao anaambia mimi ni David Molinga Falcao aliyekwambia chi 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 Chibonge hawezi kupiga free kick, kamuulize tena.
Lakini tukivuta hisia nyuma na mechi nyingi zilizokuwepo za Simba na Yanga, Simba bado ipo katika rekodi nzuri katika mechi za Simba na Yanga, kwa maana ukiangalia misimu ya nyuma na misimu ya sasa hivi bado rekodi inaendelea kuwa katika klabu ya Simba.
Na walikuwa katika kiwango kizuri, na timu yetu sisi kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba tulikuwa tunalegalega kwenye mambo mengi tu ya kiuchumi, katika timu ilikuwa iko sawa sawa, lakini kilichotokea pale na timu yao ile ambayo ilicheza South Africa tulipiga 3-0 pale pale Mwanza. Kwa hiyo nataka niwakumbushe tu katika matukio ambayo yametokea Simba na Yanga, sio kwamba unakuja na matokeo yako ndani ya mfuko.
Mimi naitwa George Lucas Gaza. Okay. Kuelekea mechi ya Simba na Yanga tarehe 4, kwa kweli hii mechi huwaga inakuwaga tofauti na mechi nyingine za ligi.
Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama baba.
Mimi kwa ufupi mimi naitwa Makumbi Juma, Oma Jiji. Mcheza Yanga Afrika, mcheza national team, timu ya taifa ya Tanzania. Nimecheza kwa mafanikio makubwa tu katika Yanga Afrika. Mpaka sasa hivi nimepata jina hilo kutokana na Yanga Afrika.
Weka ndani mpira mzuri sana Sidney Orikom. Sidney Orikom anajimwamba fai pale kidume na kukata panga lile.
Sisi tumecheza huwaga inakuwaga na tension kwa kila mchezaji, viongozi, wanachama, mashabiki wote inakuwa na tension, kila mtu anataka ushindi.
Chama, Chama, nzuri sana kwa Amerika, kana nafasi kwa Shibu. Ali Abraham Shibu, mudiri wa Sudan, anaweka kambani bao la tatu kama haoni Sharafuddin.
Mimi zamani nikikaa pale naitwa Oma Jiji kwa sababu ya Yanga Afrika. Na Oma Jiji sio kwamba nilikuwa nakimbia kimbia tu. Nafanya kazi, mimi nilikuwa nafunga sana hapo. Mimi nilikuwa nafunga magoli ya aina yote. Kwa hiyo naongelea tu habari ya Simba na Yanga. Nakumbuka timu Simba na Yanga, Simba inaweza kuwa nzuri zaidi ikafungwa na Yanga ambayo ni dhaifu. Na Yanga inaweza kuwa nzuri zaidi ikafungwa na Simba ambayo ni dhaifu.
Si nzuri sasa kumtafuta Juma Abdul, anaimimina ndani kule katika nafasi Ngasa, mwamba wa Ziwa Victoria.
Yeye husema enjoy, enjoy soka, naita njoni.
Na hii kuelekea tarehe 4, kwa upande wangu mimi nasema Simba, mimi naona tuko vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi lolote kwa timu yangu ya Simba, ninayoiona iko vizuri zaidi.
Nakumbuka Simba wametoka Brazil walikuwa wako juu zaidi, tena juu sana. Juu sana, lakini sisi tuliweza kuwafunga tatu. Nakumbuka kitu kama hicho. Na katika kuwafunga tatu timu yetu Yanga ilikuwa imara zaidi. Lakini kwa sababu tulihamasishana na mipango ikawa mingi, matokeo yake tumeshinda. Na mimi katika ushindi wa goli tatu hizo, na mimi mwenyewe goli langu lilikuwepo. Kwa hiyo naamini kwamba uzuri wa timu sio kushinda kwa Jumamosi. Kushinda kwa Jumamosi kunatakiwa mipango na juhudi za wachezaji wenyewe.
Mechi naikumbuka ni ya fainali mwaka 1992 tulicheza Zanzibar, kombe la sasa hivi wanaita Kagame, lakini kipindi kile tulikuwa tunaita Eastern Central mwaka Zanzibar. Tulicheza dakika 120 goli 1-1, tukaenda kwenye penalty, tuliwafunga Yanga kwa penalty nadhani 11-10.
Hawa na Simba ujumbe nawapa kama kawaida. Yanga mbele daima, daima nyuma, daima nyuma, daima mwiko. Kwa hiyo Yanga sisi ni mbele kwa mbele. Sisi Yanga usifikiri tunacheza cheza mechi hizi, tunacheza bila mipango wakafikiri na mechi zinazokuja hiyo ya dabi Jumamosi tutacheza vile. Simba na Yanga kuna tofauti kubwa sana katika uchezaji. Simba na Yanga kuna mipango mingi sana, sio uwanjani tu, kuna mipango mingi nje ya uwanja, ndani ya uwanja na popote Tanzania. Kwa hiyo Simba nawapa ujumbe kwamba usitegemee mtelemko kwa Yanga.
Kuna mwaka mmoja tuliwafunga Yanga 2-1. Goli la kwanza nilifunga mimi kwa kichwa na goli la pili alifunga Madaraka Suleiman, na upande wao Yanga alifunga Mohamed Hussein.
Subscribe MCL Digital.